Na mnaviwaje adulthood bana?
Adulthood inakuanga tough, mtu wangu.
Exposure, unajua umekuwa from a kid mahali ulikuwa protected with your parents. Okay, maybe kuna watu wako protected, but kulikuwa na hiyo sense ya watu walikuwa na care. Hata ukuwa mtu huyu ukianguka msee anakuinua, vitu kaa hizo. Kulikuwa na hiyo some wings.
Kuna msee anakushield.
Some wings, eh.
Yeah.
Hauwezi lala njaa. So unakuja adulthood mali sasa
Ni wewe.
Kulala njaa inaweza kuwa noma.
on your own, man. Like unafaa confront ideas on your own. In fact hadi mtu akikupatia idea nakwambia unafaa kuwa ushajua. Msee ana expect usha make idea.
Ushakuwa na kitu yako already. Anakuuliza wewe unafikiriaje?
Usha form idea.
Wewe unaonaje hii kitu tunaona tuendeaje?
Kani story na relationships unafaa kusha decide. Wewe ni mtu wa marriage ama wewe ni mtu wa hiyo nini? Wewe ni mtu wa streets. Kama ni story na do, itakuwaje? Unafaa kushaanza kujipanga ndugu yangu. Watu hiyo watakaa, mtu anaweza kaa anytime.
Mtu yeye anaweza ingia.
Anytime.
Ai.
30 ndio hiyo inakaribia bro.
That iko na miaka ngapi sasa hii? Haijapita 6.
The Vision 2030 ulikuwa unasikia.
Haijapita.
Vision 2030 ishaanza kufika.
Ndio hiyo 2030 ishafika.
Wewe unasikia Ruto anatuambia tushafikiria 2027.
Patia watoto wenye wa saa hii chance wa kuwa watoto. Wewe kwa sasa kwa adult sasa. Ulipatiwa chance pia wewe.
Ukakuwa mtoto sasa ushakuwa mtu mkubwa.
Move on man. Hey, a bit tough. Sijui nyinyi mna experience aje bana.
Hii kitu kwanga puzzle ndugu yangu. Hii ni puzzle. Hii ni noma. Hii huwezi jua hii.
Hakuna break.
Hii inanga break. Hii unafaa tu kwa mind yako inafikiria. Kwa sana sana kama you're a man na una go through adulting. Sasa hivi nikikuuliza unafikiria nini, unafaa kuwa na vitu kama 55. Unafaa kuwa sasa akili yako inafikiria vitu 55. Uko tu hapa podcast lakini akili yako inafikiria nitaundaje do?
Iko mbali.
Kwa hii podcast unaweza itengenezaje? Unaona? So game iko hivyo.
Mi naona life has no formula. So mi naona kuwa mtu mzima, being an adult, I'd say you have to adapt. You have to adapt to a lot of situations. You have to be open to trying a lot of things. You have to be open to failure. Na si kila kitu ujaribu peke yako. Yeah, mi naona hivyo. Kuwa mtu mzima bwana.
Life is a puzzle. Na hii nini iko na ups and downs zake mazee. Face criticism, una face everything in life.
Sasa una pesa abduction.
Msee ni kana soma script bana.
Bana.
So me, every day is just you have to push. Mazee, hakuna otherwise.
Huyu jamaa mimi nafind anasoma script.
Wacha, lakini mimi nimekaa kurealize kitu kingine. Kwa life tu unafaa uelewe vile life inawaka. Kuna wase wa struggle, we to understand life. We tujua
Kuna wale struggle na kuna
Ndio na find Males anasoma script. Juu mimi kitu nimekuja kurealize, hii prescription si ya kila mtu. As in usikuje uambie mtu ati lazima ukuwe hivi, lazima ukuwe mtough nini nini. Zi haiwork hivyo. Kama wewe, kama mimi nikianalyze toughness imekuwa ikiniwakia naendelea na toughness. Kama nikianalyze kukuwa smart imekuwa ikiniwakia naendelea na kukuwa smart.
We tu elewa life inatakaje.
Understand tu puzzle yako, kila mtu ako na puzzle yake.
Kila mtu akona si hata what works for you na pia how life works. Kuna miraja vile tu life inawaka. Life kuna msee mimi najua yeye life yake ana deal tu na si haya jiona struggle. Tangu kwetu adult yeye anajua nikiingia hapa nifanye hivi na niletea mita, nikiingia hapa nifanye hivi. Yeye ashajua tu kenye anafaa fanya. Na ukimcopy una struggle.
Una struggle good.
So ni accept tu ku ndasemaje? Accept kujaribu anything. Yani mind yako ikuwe free kujua mimi na work na hii.
Yenye na work for you.
Na hii ndio inaniletea ngado. Perfect hiyo. Deal na issues. The moment unakosa ku deal na issues, utaishingi tu kukuanga mjinga.
Unaweza spend a chunk of your life kutamani kukua kama mse mwingine. Wewe unaonanga oh Bellingham ama labda mse mwingine achezanga futa ama tuseme hata ma models. Sema hata mse wa gym basi. Wewe maybe huna ability ya kugain muscle ka Palmer. Hawezi gain muscle. Alafu wewe unaona huko kwa TV wanakwambia hey, unafaa build ndio ukuwe sijui nini ndio ukuwe a man whatever. So uta spend 10 years kanga tu kwa gym. No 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 weight gain. So una feel bad about yourself.
Na kuna mtu ashajua manzee naweza kosa weightlifting lakini niko na gun.
Na niko hey, naweza tumia gun man.
Utakumaliza.
Like wewe like wewe tu angalia ila wakaje.
Inawakaje kwako? Na tena ni trial and error.
Na usijicompare.
Mtu asikwambie ati oh nini nini. Wewe ifanye, fanya mistake learn. Amka.
Usijicompare lakini kuwa mcompetitive. Unaweza kosa kujicompare but wewe ni mcompare. Like Unajua nikiingia kwa hii room kama sitatoka kama the best, nitakuwa second best.
Spirit ya competition nayo inafaa ikuwe constant.
Lakini sitakuwa last.
Inafaa ikuwe tu constant.
So kama unaweza ingia tu kwa room unajua wenye tu itaenda iende, hakunanga kitu kaa hiyo.
Ile uniqueness tu. Ile uniqueness kitu ingine muhimu.
Na usikuwe clueless. Jua kenye unataka. Ile nilikuja kujua tu unajua kenye unataka wangu wanaiendea. The moment hujui, the moment hujui kuiendea, utaishi kukatwa.
Na kuna watu wanaiendea, bro. Kuna mtu anaangalia spectrum, anaangalia sasa zime options ni 10, anachagua hiyo moja. Bro, na anaiendea.
Lazima ujue kuiendea.
Atakufa nayo. Ni either kufe ama aipate.
La si hivyo.
Hivyo.
La si hivyo.
Hawezi pata zote 10.
Utabaki kwa njiani.
Hawezi pata zote 10, bro.
Hiyo moja, why? Na pia kuna watu wako diverse. Kuna mtu anajua mimi naweza cheza ball, naweza piga hii, naweza piga hii, nikiingia mahali kuna kazi ya mdomo napiga, nikiingia mahali kuna kazi ya mwili napiga. Kuna watu wana manage kupiga zote. Na kuna sasa ule mwenye amespecialize na kitu moja. WSR.
Ule alioa mapema na akasema hii politics ndio nakufa nayo.
Hilo la kufa nayo. Alafu yeye anakuja kubobia design.
Na mtapenda.
Wewe you're a joke.
Hatari.
Noma.
So angalia tu mali kenye nakupatia kitu. Na ukuwe mtu decided. Unajua mimi nasemanga most of the time unapata wasi wako not decided. Wewe hujui unataka nini. Kuna jamaa fulani alikuwa anatuambia mimi sipendi huyu dem lakini nimekaa na yeye juu yenu. Mtu mjinga sana.
Ati amekaa na yeye juu yenyu.
Anaanza kumdate hadi tulimwambia, huyu si mtu mjinga bwana.
Haya.
Ati simpendi lakini acha tu.
Eh. Eh.
Mtu mjinga, hujui unataka nini?
Huyo akona
Ndio maana utafukuzwa. Ndio maana utachip.
ana identify as a man. Unajua ni important kusema ana identify as a man. Anaweza kuwa tu a man lakini ana identify.
Hatujajua. Hapo kwa identify ndio hatujajua.
Eh.
Hatujajua.
Ah, huyo tumshuku huyo.
Juu mimi mtoto akishaanza kuniambia sijapenda huyu msichana lakini niko naye kwa sababu mlisema.
Eh.
Ah bwana aje. Aje.
Ubongo unaye nini? A man decide.
Wewe ndio uko wewe ndio uko naye kwa giza bwana.
Decide.
Decide. Lau si haya. Utapigwa huku nje bwana.
Decide.
Kuna wanaume wamedecide.
Eh.
Kuna wanaume wamedecide. Anajua wazee hata kama unamkatia ODM nitakwambia uachane na yeye.
Hao ni masimps tu. Mimi na feeling masimps wanafaitwa kule dust. Hata si point ya juu mimi najua kuna kuanga na red signs. Kuna kuanga na hizo ma red flags.
Lazima ukuwe rada uelewe red flags.
Juu dem ka kudai atakuonyesha. Kwa macho atakuonyesha sikudai.
Wewe ushaionyeshwa?
Nimewahi onyeshwa.
Ulionyeshwaje?
Niliambiwa tu anidai.
Ah, I think that's the best way to tell somebody.
Alimwambia choose.
Just say it.
Kuna watu hawana hiyo nguvu ya kusema.
Ah, aliniambia anidai juu nilimuuliza. Maybe singemuuliza angenieka tu huko.
Lazima ukuwe ready to confront.
Juu pia mademu wanataka.
You are a lion bwana. Wewe acha kusound kama lioness.
Do you identify as a man?
Do you identify as a man?
No, I am a man. I am a man.
Where have you identified? Umeidentify wapi? Lazima ukuwe na hiyo identity. Yaani mzee akikuja anaona umf.
Eh. Eh.
Eh.
Unajua ule siwezi mweka huku nyuma.
Hata
Juu ukiingia pale day 5 ushauliza kuna namna ama kuna mtu? Anakuambia kuna mtu, anamwambia sawa. Kama kuna sawa.
eri mwana mwingine.
Wewe 3 years mpaka anajua unaendanga church na yeye. Bwana tutakupiga.
Eri mwanaume mwingine aseme uko, lakini dem
Yaani mimi nashangaa.
unakulemeaje bana?
Mimi nashangaa. Ah, okay, kuna mademu atakulemea. Kuna mademu very intelligent, very profound wako out here. Sawa. Lakini mimi nashangaa. Kitu kingine nashangaa sana. Huyu mtu mmekaa naye 1 year, 2 years. Hadi mwenye anakukwambia kitu hizi anakwambia anajua mnaendanga church pamoja. Anajua, si ati ameambiwa. Anajua. Na wewe umekuwa tu hapo for 2 years. Ah bwana, tutakupiga. Let us be realistic bwana. Wewe umekaa tu pale.
Wewe.
What have you been asking?
Ongelewa.
Umekuwa ukiongea na nini na huyu msichana? Umekuwa ukiongea nini na huyu msichana?
Una gatekeep, una gatekeep, una gatekeep huyo dem.
Unakuwa mtu unageuka gatekeeper.
Na labda kama mtindo wake ni kwenda polepole
MC gatekeep madem.
Mtindo wa nani?
wa gatekeeper.
Sasa hiyo utaishi kuwa gatekeeper.
Dem kaa kwa isa yako
Wacha nikupatie example kidogo. Huwezi kuwa jamaa anakuja anakuambia nilianza kuuza kuku. Sasa nauza mandege. Na mimi bado ndo rais. Lazima ujue kugo get. Pole pole inanga solution. The moment mtu anakuambia sasa ni postpone, postpone, kupostpone na kuongea failures.
utauza kuku miaka 30.
Ukikaa hivi ukaa hivi useme, na ndio maana na salute jamaa, amenifunza vitu mingi. The moment unakuanga tu yeye kazi yako ni kupostpone, hautawahi hit target. Hautawahi. Hizo maswali tough tough, ulize msichana, ehe.
Kuna mtu ama hakuna, nikae hapa nikiwa sure. Hata atakuogopa, atakuwa mbona yako straightforward?
I like that.
Nakwambia mi sahi sina mtu, lakini kuna vile anapiga piga darubini. So unaweza kaa. Kwambia jaribu tuone. Lakini sijakubali. Unanielewa? Lakini sasa wewe unataka ikue, oh, anakuja, akuji.
Yeye ndiye akuje.
Wewe ndio anataka kuite sijui niambie uko wapi. Wacha wewe upuzi bwana.
Na that's their nature. Wanapenda tu kucheza hizo magames.
Wanataka
Wanapenda kucheza hizo magames.
Ati nani anapenda?
Mademu hupenda kucheza game ya wewe chase.
Mademu wanapenda kucheza hizo magames.
Na the moment wewe unamwachia kama uje chase inakuwa wewe umefail as a man. Ladies are people to be pursued. The moment you're not pursuing, unataka kupursue, utakupiga bwana.
Ah,
Whips.
like lakini mi nikiangalia naona kupursue dem labda kwa watu wengine si tabu, labda kwa watu wengine inakuwa tabu sababu msela anajiangalia like I'm not anywhere in life, so anaona like ni what can I give, what can I give?
Si ukufe basi. Not anywhere ni wapi. The moment umekaa na dem, ati unasema huna kitu ya kufanya, hauna kitu ya kumwambia wewe mtura. Pesa yenye ungetumia yako mwenyewe ya kujitumbuiza hiyo mwezi ni ngapi? Unapata ni 1000, 2000. Ita msichana mwambie ni join tuende mahali siku moja. Akiona umempeleka siku ya kwanza, ladies wana reciprocate, they reciprocate energy. With time after the second date atakuwa anakuambia, oh, by the way uko free. Asitupatane leo nitasort. Ama tufanye kitu hivi, atakuja kwangu nitapika. Kuna watu wanaitiwa kwao wanapikiwa bana jamani. Let me not talk about it.
Wenye bahati ya
Sasa unaona? So ina create hiyo environment. Sasa the moment uje create environment, utasaidikaje?
Na kama umecreate na uoni
Haje.
Oni energy from the other
Huo ni aje? Explain.
yeah.
Hakutaki tu.
Explain, explain, auone aje.
Kama huoni energy, hakutaki.
Wewe ulifanya nini alafu ukapata haiko in detail?
Mi sikufanya kitu, nasema tu like unajua msela anaweza kuwa naeka bidii like
Aje. Ana spend on her.
not necessarily, but you are showing your interest.
How will you show your interest?
Bwana, leo tuende out, hapatikani. Kesho tuende out, hapatikani.
Anataka sasa umprovie hii out ni gani? State unaweza kuwa unamwambia out ya juu ya out unampeleka wapi?
Unamkalisha kwa nyasi.
Mwambie by the kesho unaonaje tufike. By the men lack it inaitangwa information na kushare information. Hatujui most men don't know how to communicate. Unaona tu boy ako kwa DM ya DM, hi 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 hey bwana.
Hey, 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 hey.
Mpaka saa ngapi surely?
Unataka kujibu aje? Sema tu hi, am Mzizi, I want to know you. Akisoma hiyo text anaona okay, so it's Mzizi, So hi to Mzizi.
Na kutoka hapo sasa.
Si unaendeleza sasa? Bwana.
Mi naona
You continue.
kama kuna watu wenye talanta na hii mambo.
Si talanta, ni communication. Ni kama tu kazi. Kazi unatumanga tu barua hujasema kitu. Unasemanga hi, I'm JK. I want to work in your premise.
Mi naona kazi na mahusiano zina tofauti.
Hakuna tofauti.
Like
Zote ni application.
inaendana na the mindset of the person. Mimi natofautisha sana kazi na mambo ya kimahusiano.
Kivipi?
Like I know work is work. Work gives me something I really want, which is money. So I don't play in that sector.
Relationship gives you.
Relationships gives me maybe peace of mind. Nafurahia kuna mtu mahali ananipenda.
That is something you want.
Yeah. Lakini ukiwa fani fani
Zote ziko na reward in short.
lakini ni tofauti.
Sawa, ni tofauti but end goal ni reward.
Hata hatuko tunaiangalia in terms of consequence, tulikuwa tunaiangalia in terms of approach.
Na kama reward haipatikani.
You
Like when you una approach job ndio maybe uta approach hivyo the same way uta approach dem.
need to the communication aspect.
Maybe dem utaimake a bit unofficial. Utaimake a bit unofficial, unaona?
Ndio maana nasema kuna watu wenye talanta na hii mambo.
Hakuna talanta, ndio nakwambia ni communication.
Na feeling ni unfair sana venye maboi wanabeba ufala na mademu.
Ona?
Juu wanabeba ufala na mademu. Juu reason one vile nilikuwa nasema, like kuna maboi wanafailingi kurealize dem hayuko isa yake. So sijui kama mnaelewa. As in kuna maboi wanafail kurealize huyu dem hamdai.
Naona inakuwa funny sana. Let me speak for some men. Eh. Kuna hawa wanaume wanapatia madem benefit of the doubt, unaona? Kuna wale watu hawajui kufa moyo, watapambania, maybe mwishowe watapata ama watakosa, unapata. So sometimes like umesema kuna wanaume wanafeli kuona dem hamtaki, si ndio?
Hayuko isa.
So Kuna wale watapambania, wataona, "Ah, maybe I just need to put in more effort," unapata? Yeah, so mi naona kuna watu kaa you can't ever really know unless the person just tells you straight.
I think kuna red signs. Si mademu wanajuanga kuonyesha yuko isa. Like hata ukimfanyia kitu fiti atakuwa na ile receptive heart. Unaona demu unaweza mpelekea hata an apple. Juu ako isa yako atafurahia, like utaona tu anaireceive. Lakini kaa yuko isa utampelekea the same apple na atakuwa like, "Ah, okay. Si wanasemanga it's not the gift that matters, it's who.
So
It's really who.
It's who brings it.
Na ukikuwa a smart person na ukijua kusoma signs utajua udem ako isa yako ama yuko isa yako.
Ama it's
Na venye tu Mzizi amesema, kuwa clear na your information, kuwa clear na your intention. Like mwambie tu mi nataka this and this and this. Lay it out clear. Dem atakwambia no ama yes. Because hii time ingine mna buy time.
State intentions. Most men are state intentions.
Si unaona?
Hiyo ndio norm.
Alafu kuna this other category ya men wenye anaogopa kuexpress feelings zake, unaona? Anapenda dem, maybe hata huyo dem anampenda, right? Na huyo dem hawezi chukua initiative ya kumwambia, niambie unanipenda, unaona?
Kwa sababu madem ni watu wa kupasuiwa.
Sasa unaona huyo mwanaume tu anatulia, anatulia, ana hide, ana hide, ana hide. Anangoja maybe miracle ita happen siku moja.
The kipusa ya
Kitu kaa hiyo.
Mi kwa cha msingi nilikuwa nasema it's sad for the men who always wait ama who wait for something to happen, eh? I think it's better ukiendea and get that inaitangwa aje, first hand feedback. Yani ujue tu inaenda ama iendi kuliko kuishi alafu siku moja unajiuliza what if.
Don't you feel our generation iko na wase complacent, wase wenye hawafuati kitu, hawafuati kitu yani? I mean, they don't pursue it.
Mi naona
100%. We have the weakest generation and the stupidest.
Wanangoja iletwe. Wanangoja iletwe.
Wanafikiria wako na information na hawana. Unajua, that is one thing yenye tuna face.
Exactly, yeah.
Niliuliza huyu siku moja ya maandamano. Niliulizia best yangu siku ya maandamano. Kamuuliza watu wanaandamania nini? Jamaa akanipiga ma news pale. Wanaandamania unemployment, wanaandamania land rates,
Land rates.
Finance bill.
wanaandamania. Nikamwambia okay, umesoma hiyo kitu? Akaniambia nimesoma. Nimesoma bwana. Mimi hata. Nikamwambia nionyeshe mahali land rates ziko. Nionyeshe tu. Nilikuwa nimesoma lakini wacha nitakuangalilia. Na huyo msichana mind you anafanya kazi kwa media. Imagine anafanya kazi kwa media.
Hide it.
Yeye ndo anafanya hizi my interviews nini nini. Ananiambia kuna mahali kuna land rates kwa hii finance bill.
Okay.
Namwambia nionyeshe please, please, please. Naweza taka sana niione. Ananiambia hakuna. Iko lakini hakumbuki iko wapi. Ati hiyo kitu iko na pages mingi. Nikamwambia acha nikufungulie section ya lands. Nitakufungulia unionyeshe tu. Hapana, unajua sasa mwenye alinionyesha sijui alisema iko wapi. Unajua, nikamwambia sawa. So inamaanisha alienda tu nje kwa sababu ya kitu aliona na akapursue kitu wrong. Hiyo ni one. Two, hiyo ni ile nilikuwa nasema hawana information. Two, si watu zealous. By zealous namaanisha
Go get.
ambition.
go-getter ama ambitious.
Ile yenye unakuwa
Angalia tu hao wasio kwa barabara. Unakuja unampatia kazi, unamwambia niko na matatu, sikuja kwa makanga siku moja. Anaamka leo. Akishapata hiyo dhao ya leo, kesho atakuja kazi. Ameenda kulewa. Amelala. Hata ashashika simu. Akishasota tena anakupigia. Ile kazi alafu. Yaani hawako consistent. 3, si watu ambao wana matamanio ya kitu. Hiyo ninaipata wapi kwa dondoo? Naipata kwa maandamano.
muktadha wa dondoo.
Maandamano za Gen Z zilikuwa zinaanza saa 6.
Muktadha wa dondoo.
Zilikuwa zinaanza saa 6, zinaisha saa 10. Hata hauna hiyo ambition ya kukaa hapo for unakumbuka maandamano za 2012 wazee wazee wakitokea 27, yani kitu inaanza 6 7 inaisha 9.
27, yeah.
Wasee wako kwa field, wani wa. So mimi na feel tu wasee wako ambitious. Tena wajui, yani wana expect kitu itakuja tu mara moja 20 million. Nimekuwa rich. Nimekaa hivi kwa nyumba, msee akakuja kaniambia shika 150 million.
Yeah,
Hawana ile patience ya nafaa nichukue kidogo niweke, nichukue kidogo niweke, nichukue kidogo. Hakuna hiyo.
Sio hata kuchukua kidogo, ni kuanzia mahali fulani. Hawataki kuanzia sehemu fulani wakijenga, wanataka tu pap, yeah, I'm there bwana, yeah.
Hawataki kuanzia chini. Tutokee.
Surfacing na
One thing, hiyo mambo ya kukua zealous. Unaona kwani kwa hiyo aspect ya kuchase, this generation imekuja kurealize wana claim hiyo mambo ya kuchase sijui ni something of the past. Iko na claim ni ya the older generations.
Of which it also occurs, it also applies in our generation. So hiyo argument ya ati hii mambo ya kuchase mazee, something of the past, I really don't agree with it.